Mtazamaji wa Star TV, karibu kwenye kipindi cha Tuongee Magazeti tunachokutangazia kutoka studio zetu zilizopo jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Christina Mbezi. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele lenyewe limeandika mtihani mgumu Ukawa, mwanasheria mkuu wa serikali asema kama katiba inayopendekezwa itapita, masuala ya tume huru ya uchaguzi, mgombea binafsi na haki ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa rais mahakamani yatashughulikiwa uchaguzi wa mwaka huu. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili, lakini ukurasa wa mbele kuna habari ambayo pia imepewa uzito wa juu ikisema TAKUKURU yampandisha kizimbani DC, vyama 22 vyaungana kuibana neki. Habari hizo zinapatikana ukurasa wa 4, na moja kwa moja na kuangazia habari hizo zikitokea ukurasa wa kwanza. Mtihani mgumu Ukawa. Mwanasheria mkuu wa serikali George Masaju amesema madai ya wadau ya kutaka tume huru ya uchaguzi, mgombea binafsi na haki ya kupinga matokeo ya uchaguzi urais mahakamani itafanyiwa kazi iwapo katiba inayopendekezwa itapitishwa kwenye kura ya maoni Aprili 30. Na ukurasa wa 4 kuna habari ambazo zinasema vyama 22 vyaungana kuishukia NEC. Vyama vya siasa nchini vimeibana Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC wakitaka iweke wazi kama itaweza kukamilisha mchakato wa uandikishaji daftari la wapiga kura kabla ya kura ya maoni iliyopangwa kufanyika Aprili 30. TAKUKURU yampandisha kizimbani DC Mufindi. Mkuu wa wilaya ya Mufindi Evarista Kalalu jana alifikishwa mahakamani pamoja na wakurugenzi wawili na maofisa wengine wawili wa halmashauri hiyo kujibu mashtaka kuingia mkataba wa ujenzi kinyume na sheria ya manunuzi ya umma na TAKUKURU. Kafu polisi wasuguana. Licha ya jumuiya ya vijana wa chama cha wananchi Kafu kusisitiza azma yao ya kuandamana leo, polisi imepiga marufuku maandamano hayo na kuonya watakaothubutu watakutana na nguvu ya sheria. Aliyefiwa na ndugu sita kupewa tiba ya kisaikolojia. Familia ya kijana Emmanuel Mpila aliyepoteza ndugu sita katika ajali ya moto imepanga kumpa tiba ya kisaikolojia ili kuirudisha akili yake katika hali ya kawaida. Na ukurasa wa 6 kwenye gazeti hili la Mwananchi, EU yatoa shilingi bilioni 9 kusaidia uchaguzi EAC. Umoja wa Ulaya EU umetoa euro 5 milioni sawa na shilingi bilioni 9.7 kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC ili kusaidia shughuli za uratibu, ufuatiliaji na uangalizi katika uchaguzi mkuu wa Tanzania na Burundi. Ndesamburo Mbatia wa Mvaa JK. Mbunge wa Moshi mjini Philemon Ndesamburo amemtaka Rais Kikwete kuwa muungwana na kusema ukweli kwamba ilani inayotekelezwa Moshi mjini ni ya Chadema na sio CCM. Hilo ni gazeti Mwananchi. Kwa upande wa gazeti la Majira ambapo lenyewe ukurasa wa mbele inaandika Mbowe Nape waionya NEC, ni kuhusu umakini matumizi ya mfumo mpya, wasisitiza uwazi kuepuka uvunjifu wa amani, utaanza kutumika Februari 23 mkoani Njombe. Juvikafu polisi leo ni leo. Ni habari ambazo zinapatikana ukurasa wa 4 kwenye gazeti hili la Majira. Mbowe Nape waionya NEC. Chama cha Mapinduzi CCM na baadhi ya vyama vya upinzani nchini vimeitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kuwa makini na matumizi ya mfumo mpya wa kuandikisha wapiga kura katika daftari la kudumu wa BVR ili usiweze kusababisha vurugu na kuvunja amani. Juvikafi polisi leo ni leo. Jumuiya ya vijana ya Chama cha Wananchi imesema hapo tayari kusisitiza maandamano waliopanga kuyafanya leo jijini Dar es Salaam licha ya kuzuiwa na jeshi la polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam. CCM Shinyanga mjini wafikishana mahakamani. Katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wilaya ya Shinyanga mjini Zawadi Nyambo amefikishwa katika mahakama ya mwanzo Kizumbi manispaa ya Shinyanga kwa kosa la kumdhalilisha kwa matusi ya nguoni na kutishia kumpiga katibu mwenezi wa chama wilayani humo. Nikiendelea kukuangazia yale ambayo yameandikwa, wataalamu wa hali ya hewa kufanya maazimio endelevu. Na habari nyingine inasema mwanamke atumiwa kumvunja mguu mumewe, walimu kuelimishwa usalama barabarani. Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani limesema litaendelea kutoa elimu kwa watumiaji wa barabara ili kuepuka ajali zinazojitokeza, huku likianza na walimu wa shule za msingi jijini Dar es Salaam. Hilo ni gazeti la Majira.
Kwa upande wa gazeti Mtanzania, ukurasa wa mbele lenye linaandika msajili awapa kina kizito ACT yao, abariki kutimuliwa Limbu, ataka amani, watakiwa kufanya uchaguzi kufikia Mei 5. NEC yasogeza mbele uandikishaji. Ni habari ambazo zinapatikana ukurasa wa 4 kwenye gazeti hili la Mtanzania. NEC yasogeza mbele uandikishaji daftari la kudumu. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imetangaza kusogeza mbele uandikishaji wa wapiga kura kutoka Februari 16 hadi 23 mwaka huu. Msajili awapa kina zito ACT yao. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini imebariki mabadiliko ya uongozi yaliyowasilishwa na katibu mkuu wa muda wa chama cha ACT Tanzania Samson Mwigamba na kaimu mwenyekiti wake Shabani Mambo. JK kuzindua sera mpya ya elimu leo. Rais Jakaya Kikwete leo anatarajiwa kuzindua sera mpya ya elimu nchini. Uzinduzi huo utafanyika katika shule ya msingi Majani ya Chai iliyopo Kiwalani, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Mshindi wazo la biashara azawadiwa. Nikiendelea kukuangazia yale ambayo yameandikwa kwenye gazeti hili la Mtanzania, mabomu ya rindima mgomo wa daladala. Jeshi la polisi wilayani Misungwi mkoani Mwanza limetumia mabomu ya machozi daladala waliokuwa wameegesha magari yao barabarani kupinga utozwaji faini wa hadi shilingi 100,000. Kesi ya mauaji ya mwandishi wa habari wa kituo cha runinga cha Channel 10 Daudi Mwangosi na mkabili polisi wa mkoani humo Pacificus Cleophas imeanza kusikilizwa rasmi katika mahakama kuu kanda ya Iringa. Wagombea maiti kwa ajili ya kuzika. Na habari nyingine inasema DC Mufindi wakurugenzi kizimbani kwa rushwa. Hilo ni gazeti Mtanzania. Kwa upande wa gazeti Jambo Leo, ukurasa wa mbele lenyewe limeandika Membe aundiwa zengwe, wanaharakati wa Mtama wa mjia juu wadai hana alichofanya jimboni, yeye atumia kitabu kuelezea maendeleo. Ni habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4. Polisi yapinga marufuku maandamano kafu da. Ni habari hiyo ambayo pia inapatikana ukurasa wa 4, lakini ukurasa wa kwanza pia kuna habari semayo DC wakurugenzi kizimbani Mufindi. Na moja kwa moja na kuangazia ukurasa wa 4 kwenye gazeti Jambo Leo. Membe aundiwa zengwe. Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe, ambaye pia ni mbunge wa Mtama mkoani Lindi, ameundiwa zengwe na wanaharakati ambao wanadai hakuna alichokifanya kwenye jimbo hilo. Polisi yapiga marufuku maandamano kafu da. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limepiga marufuku maandamano yanayotarajiwa kufanywa leo na jumuiya ya vijana wa chama cha wananchi kafu.